E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mama Dangote baada ya Mama Dangote bwana kuwa amethibitisha kwamba bwana NJ rasmi kaanza shule akiwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo manake jamani, kwa wale wa Kenya ndo hivyo, mumsahau kabisa NJ. Kurudi tena Kenya itakuwa ni ngumu kwa sababu tayari shule kaanza hapa Tanzania. Kwa hiyo labda kama kutatokea utaratibu mwingine inawezekana, lakini kwa sasa hivi ndo hivyo, mtoto yuko Bongo na shule ataanza hapa hapa Tanzania. Sasa Mama Dangote amepost na kuja kusema kwamba kweli Tom Kaka amekuwa hatimaye Nasibu kichwa Diamond Platnumz anaamka asubuhi na kumpeleka mtoto wake shule Nasibu Junior. Unaona bwana. Sasa hapa comment za watu ni nyingi, au yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba na muhakikishe jamani anasoma international school, isiwe kama Watanzania hawajui kizungu. Jamani, huyu akaja akasema pia kwamba that is an international school. Huyu akaja akasema pia kwamba imebidi ni kuone kwanza ulivyo. Kwa hiyo sura unaweza kizungu ndiyo maisha. Kwamba kwa hiyo sura yako unawaza kizungu ndo maisha. Anasema Wakenya na kizungu bwana. Anasema kwamba wanaishi kwenye viapartment vya mchongo, alafu hawa Tanzania wanamiliki mansion. Anasema kwamba na maheka ya maardhi. Anasema kwamba kwa sura yako tu unaishi kwa sura yako tu inaonekana maisha yako ni magumu, lakini unajidaia kizungu. Akaja akasema kwamba Tanzania pesa yako tu. Kwa taarifa yako watu wanaongea Kiingereza tena vizuri, wala msijionage nyie ndo mmeshamaliza. Akaja akasema kwamba wambie, anasema wabongo wanaoelewa Kiingereza ni wachache. So hapa naona wanaanza kubishana kizungu, lakini issue ni huyu aliyesema kwamba inabidi mtoto jamani aende akasome international school na sio hizi shule za kidumu na maji au wanaita shule za serikali. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba akienda kusoma huko anaweza asielewe kizungu akawa kama wabongo wengine. Akaja akasema kwamba wow, that is great. Anasema kwamba ndiyo appreciate kile Zari amefanya for 8 years na watoto wawili bila yeye sio rahisi. Anasema kwamba nimependa. Huyu hapa anamaanisha nini huyu? Kwamba ndio familia ya appreciate kile Zari amefanya for 8 years na watoto wawili bila yeye sio rahisi, nimependa. Huyu akaja akasema kabisa tena inafaa watoto wakifunga yapewe akae nao na yeye alee. Huyu akaja akasema yani hiyo kuamka asubuhi sio rahisi, hata ukiwa na house help bado utaamka tu, lazima Diamond Platnumz sasa a experience hicho kitu. Okay. So huyu hapa manake anasema kwamba Diamond Platnumz kwa vile mamake amesema kwamba sasa hivi anakuwa anaamka asubuhi kuhakikisha kwamba mtoto wake anampeleka shuleni. So huyu hapa amesema kwamba ndo appreciate kile Zari amefanya for 8 years na watoto wawili bila yeye. Anasema kwamba sio rahisi, nimependa. Okay, kwamba amefanya Zari peke yake bila Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba huwezi kuona kitu kuhusu Diamond Platnumz, kwamba huwezi kuona kitu kuhusu NJ. Anasema kwamba mnyamaze mpaka mtie neno kwa Zari. Kwamba huwezi kuona kitu kuhusu NJ mkanyamaza mpaka mtie neno kuhusu Zari. Ila watu bwana, Diamond mwenyewe halalagi na shughuli zake za hapa na pale. Okay, so hapa anasema Diamond pia japokuwa alikuwa halei watoto lakini waga halali kwa shughuli zake za hapa na pale. Kwa sababu kwamba kwani jina la Zari jamani inakuchizisha. Anasema nini kimekuma hapo? Anasema kwamba hizo shughuli zake haziwezi kukua compared na wanawe. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa hapo ndio lazima Zari apewe maua yake kabisa. Umesema amedili na watoto watano wote. Kwamba umesema amedili na watoto watano wote. Wow. Superwoman huyo. Na usilete utofauti kwa sisi team Zari Boss Lady tunampenda sana NJ kabisa. Ni kama wewe bado unaumia sana. Anasema pona haraka. Zari Boss Lady atabaki kuwa mfano kwa kila mwanamke hapa Tanzania.
Haya bwana. Yakaja akasema Tanasha yuko very humble na understanding lady. Anasema kwamba wangekuwa hawa paka mapepe mitandaoni kungelikuwa ni kelele tu. Kila siku ni kiki nyingi. Anasema kwamba ikimpendeza Mungu aongeze na mtoto wa pili tena akiwa na Diamond Platnumz. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba nipo hapa kukubaliana na wewe kabisa, ongeze mtoto mwingine with the same father. Anasema kwamba watoto wasiwe from different fathers. Yakaja akasema kwamba huyo Tanasha labda aibe mbegu za Diamond Platnumz, vinginevyo atachora chini. Anasema kwamba nafasi ni ya Zuchu only kwa sasa. Yakaja akasema kwamba hilo halitawezekana, moyo wa Diamond Platnumz ulikuwa kwa Mama Tiffah na Wema Sepetu only, hao wengine walijitongozesha wenyewe. Yakaja akasema sawa, msemaji wa Diamond Platnumz, kwa hivyo akili yako unaona Diamond Platnumz ikafika kwa Zuchu sio? Anasema tuko hapa, wacha tuone watapelekana wapi. Anasema mchawi ni bando tu. Yakaja akasema mtoto tajiri anasoma Braban International School. Anasema safi sana ise. Yakaja akasema iko maeneo gani? Kwa sasa kwamba ada ni dola 16,000 kwa mwaka mwanafunzi standard 5. Anasema kwamba school bus ni dola 300 per term. Anasema joining form ni dola 100 kwa Cambridge. Kweli anasema kwamba kweli Cambridge. Yakaja akasema kwamba naifahamu ipo Arusha Kisongo, about da I don't know. Okay. Yakaja akasema Africana Mbezi Beach. Yakaja akasema iko Mbezi Beach Africana upande wa juu. Okay. Yakaja akasema sasa huko shule na marasta jamani. Yakaja akasema pia kwamba mjomba, hapo sio shule ya msingi Kibonde maji. Hapo ni Braban, ada ni milioni 45 kwa mwaka. Yakaja akasema kwamba anaelewa hilo, si ndo shule ambazo zinajali elimu tu bila maadili. Anasema kwamba zinazalisha kina Abby Chams wanaosema hawajui kupika ugali na wanashangaa kufagia uwanja.